Kuna kipindi tulikuwa kanisani tunaombea pepo, piga vizuri sana masaa 2, pepo anaambia "Naombeni maji." Unajua anayeomba maji sio yule mtu. Alafu watumishi kwa kutokujua wanajua yule mtu anayeombewa ndio anaomba maji. Mnasema kalete maji, yanaenda kuletwa, mnampa pepo anakunywa. Alafu sasa ndo anaanza kuwatiisha watumishi. Mkitaka kunitoa tafuteni namba ya simu ya shangazi yake, ipo kwenye simu imeandikwa shangazi kile, password ya mjui mtu kazimia. Pepo amepata access kwa sababu tumemtii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Umenielewa? God is good all the times. Pepo amtokapo mtu anaendelea kufuatilia hekalu alilotoka, anatakiwa alikute kila siku linaongezeka moto. Pepo amtokapo mtu ama pepo amvamiapo mtu lazima akutane na upinzani wa moto ndio ashindwe kufanya operation zake. Bwana Yesu asifiwe. That means you are supposed to operate in fire day and night. Ndio maana maelekezo yanasema madhabahu muiwashe kila siku, taa iwe on. Kumbuka madhabahu leo imehama kwenye hema ya kukutania. Hema ya kukutania ipo moyoni mwako.